Wakatoka kwenye utaratibu ambao walitakiwa waishi, basi anapata sifa, anaitwa shetani. Na ndiyo maana kule katika Suratu Nasi anasema minal jinnati wan nasi, kwamba shetani atokana na majini na watu. Kwa hiyo wako mashetani wa kibinadamu kama ambavyo wapo mashetani wa kijini. Sasa hakuna nabii ambaye alipita pasi na kuwa na adui wa kishetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Hakuna nabii alipita hivyo. Kila nabii na kila aliyefanana na nabii akafanya kazi ya nabii, basi lazima kutakuwa na maadui wa kishetani wa kijini, na pia kutakuwa na mashetani wa kibinadamu ambao watakuwa ni maadui zake. Wakadhalika ja'alna, kama ambavyo tumekufanya wewe kuwa na maadui, basi vile vile ja'alna likulli nabiyin aduwa, tulimjalia kila nabii kuwa na adui shayatini wa kishetani, al-insi wal jinni, wa kibinadamu na wa kijini. Mashetani hawa, maadui hawa, yuhi ba'dhuhum ila ba'dhi, wanafunguliana maneno wao kwa wao. Shetani wa kijini anamfungulia maneno shetani wa kibinadamu, na shetani wa binadamu anafungua maneno kumfungulia wa kijini. Wanazungumza nini wafanye, washirikiana kumfanyia uadui nabii na yule ambaye anafanana na nabii. Wanasaidiana, wanapeana wahi, maana wanapeana maneno, wanaongea. Kadhalika ja'alna likulli nabiyin, kama tulivyokujalia kuwa na adui, basi vile vile tumejalia kila nabii aduwan shayatin al-insi, maadui wa kishetani wa kibinadamu, waljini na kijini. Yuhi ba'dhuhum, wanapeana, wanafunguliana wahi, wanaambiana baina yao, ila baadhi, kwa wao, zuhrufa alqauli, wakipambiana maneno, ghurura, kwa kudanganyana. Walau shaa rabbuka, lau engetaka Mola wako, ma faaluhu, wasingefanya huo uadui hivyo, engetaka wasingefanya. Lakini fadharuhum wama yaftarun, waachie na yale wanayoyazua. Wakadhalika janna likulli nabiyin, vile vile tumemjaalia kila nabii aduwa, kuwa na adui shayatin al-insi, wa shetani wa kibinadamu, waljinni na wa kijini. Yuhi ba'dhuhum, wanafunguliana maneno baadhi yao, ila baadhi, kwao kwa wao, zuhrufal qawli, wakipambiana maneno yaonekanwe mazuri, ghurura, kwa kufanya udanganyifu. Pamba maneno kwa udanganyifu yaonekane mazuri. Walau shaa rabbuka, lau engetaka Mola wako, ma faaluhu, wasingefanya hivyo. Fadharuhum, waachie, wama yaftaruna, na wanayoyazua. Walau annana ajabnahum, ndi hapana, wa kama ibtalainaka, kama tulivyokujaribu wewe Muhammad, bimuadati haulai, kwa uadui wa hawa makureishi wako, almushrikuna, makafiri, laka, kwako, ibtalaina kulla nabiyin, basi tumemjaribu kila nabii, min qablika, katika nabii waliopita kabla yako. Faj'alna likulli wahidin minhum, tukamjalia kila mmoja katika wao aadaan, kuwa na maadui. Min maradatil insi, maadui hao wanatokana na wale maradati, majeuri katika binadamu, wa aadaan min maradatil jinni, na maadui katika majeuri wa kijini. Maadui hawa yuwaswisu ba'dhuhum li ba'dhi, wanatia wasiwasi kuwaingiza wasiwasi wengine, wao kwa wao wanatiana wasiwasi. Fayuzayinuna lahum, wanawapambia wao albatila, mambo yaliyokuwa batili, liyakhdauhum, ili kuwadanganya. Walau shaa Allahu, lau engetaka Allah, alla yafalu dhalika, wasifanye hivyo, ma faaluhu, wasingefanya. Walakinahu shaa lahum, lakini Mwenyezi Mungu amewatakia wao dhalika, hilo, ibtilaa, kwa kuwajaribu. Kwa hiyo fatrukuhum wama yaftarun, waachieni na wanaoyazua, min alkufri, katika kufuru, walbatil, na batili, wala taabau bihim, musijali na ukorofi wao.
Walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yuminuna, kwamba tumejalia kila nabii kuwa na adui wa kijini na wa kibinadamu wakiwapambia maneno, kwamba Allah kafanya hivyo kusudi, walitasgha, ili wapate kuyasikiliza na kuyakubali, ilaihi, kusikiliza kwa hao mashetani maadui. Afidatu, zisikilize zile nyoyo, alladhina, ambazo la yuminuna bil akhirah, ambazo haziamini akhira, wayasikilize yale zuhrufal qawli ghurura, wale maneno ambayo mashetani wa kijini na wa kibinadamu wanayapamba kuwapambia watu, wayasikilize watu yale, wayapokee. Walitasagha faili watasgha afidatu, ili wapate kuyasikiliza na kuyapokea. Afidatu, nyoyo, alladhina la yuminuna bil akhirah, za wale wasioamini akhira, wayapokee yale maneno ya maadui wa kijini na binadamu, wayapokee, wayasikilize, wayafanyie kazi. Waliyardhauhu, na wapate kuyakubali maneno yale. Waliyaktarifu, na wapate kuchuma ma yale ambayo hum muktarifuna, ambao wao walikuwa wakiyachuma, na wachume kama wanavyochuma wao, ili waende pamoja motoni. Kama tulivyojalia kila nabii kuwa na adui wa kishetani wa kibinadamu na wa kijini, wakawa wanafunguliana maneno, wanapeana yuha ilaihi ba'dhuhum ba'dha, wanapeana wahai maneno wao kwa wao, wakayapamba zuhrufal qawli ghurura, kwa kuyapamba maneno kwa kuwadanganya ili wadanganyike. Basi naam, wanadanganyika. Walitusgha, ili hawa wapate kusikiliza na kuyakubali. Afidatu alladhina, nyoyo za wale ambao la yu'minu bil akhirah, wasioamini akhira, wapate kuyasikiliza hayo maneno wanayopambiwa na hao maadui wa kishetani wa kijini na wa kishetani wa kibinadamu, wayasikilize, wayachukue makusudi. Kwani hawana akili wao? We ukachukue maneno ya shetani kwa kuwa akakupambia uyaone mazuri, wakati ya Allah yapo na wayajua. Basi Allah akaweka kusudi, pambiwa uone raha, ufuate, usikilize. Walitasgha afidatu, ili zipate kusikiliza zile nyoyo, alladhina la yumina bil akhirah, za wale wasioamini akhira. Waliyardhauhu, na wayaridhie maneno ya mashetani hao, wayakubali. Waliyaktarifu, na wachume ma hum muktarifuna, yale ambayo na wao walikuwa wakiyachuma, wawe sawa sawa na wao yani. Walitamila ila ma yuwaswisu bihi, na ili wabezi kwenye kile ambacho wanatiwatiwa nacho wasiwasi, wakibezi kile, wabezi upande ule, baadhuhum li baadhi, katika yale ambayo wanatiliwa wasiwasi wao kwa wao, wabezi kule. Kulubu, zibezi huko nyoyo, alladhina, za wale ambao la yu'minuna bil akhirah, wasioamini akhira. Waliyakbaluhu, na wayakubali, lianfusi, wenyewe, wayartardhauhu, na wayaridhie laha maneno hayo. Waliyaktasibu, na wachume, ma hum muktasibuna, yale ambayo wao wakiyachuma, minal maasi wal athami, katika mambo ya maasi na madhambi, kama ambao wanaoyachuma hao maadui wa kishetani wa kijini na wa kina binadamu, basi na wao waone mazuri wayafuate, na wao wachume kama wanavyochuma wao. Afa ghaira Allahi abtaghi hakaman, hivi asiyekuwa Allah mimi nimfanye hakimu? Afa ghaira Allah, hivi asiyekuwa Allah, kinyume na Allah, abtaghi, ndio nimtafute mie hakama, nimfanye hakimu yangu. Wa huwa alladhi, wakati yeye Allah ndiye ambaye anzala ilaikum, amekuteremshieni nyinyi alkitaba mufassala, amekuteremshieni kitabu kilichokuwa mufassala, kimefafanuliwa kila kitu kiko wazi. Mimi nikatafute hakimu mwingine? Walladhina atainahumul kitaba, na wale waliopewa vitabu kina Mayahudi na Manasara, yaalamuna, wanajua vizuri, annahu munazzalun min rabbika, kwamba Qur'ani hiyo imeshushwa kutoka kwa Mola wako, wanalijua hilo. Walladhina atainahumul kitaba, na wale ambao tuliowapa vitabu kina Mayahudi na Manasara, Yaalamuna, wao wanajua, annahu, ya kwamba Qur'ani munazzalu min rabbika, imeshushwa kutoka kwa Mola wako, tena imeshushwa bilhaqi, kwa haki, kwa kuthibitisha haki. Kwa hiyo wewe fala takunanna minal mumtarina, usiwe kabisa na wale wenye mashaka na wenye wasiwasi. Afa ghaira Allah, hivi kinyume cha Allah, abtaghi hakama, ndio nimtafute hakimu? Wa huwa alladhi, wakati Allah ndiye ambaye anzala ilaikumul kitaba, ndiye aliyekuteremshieni nyinyi kitabu mufassala, kilichofafanuliwa kila kitu. Walladhina atainahumul kitaba, na wale tuliowapa kitabu, yaalamuna, wanajua vizuri, annahu, kwamba Qur'ani munazzalu min rabbika, si uzushi, imeshuka kutoka kwa Mola wako, tena imeshuka bilhaki, kwa kuthibitisha haki. Fala takunanna minal mumtarina, usiwe kabisa miongoni mwa wenye shaka. Qul, waambie Muhammad, ayuha rasulu, ewe mtume, lihaulai almushrikina, waambie hawa makafiri, alladhina yaabuduna ma Allahi ghairahu, ambao wanaabudu kinyume cha Allah, wanaabudu ma Allah, pamoja na Allah, ghairahu, wanaabudia vingine. Waambie hivi, hali ya akilu, hivi kweli inaingia akilini, inakubalika kweli, an akbala ghaira Allah, mimi ni mkubali mwingine asiyekuwa Allah, hakama kuwa hakimu baini wa bainakum, awe ndio hakimu wangu mie na nyinyi. Fallahi huwa alladhi anzala alaykum, Allah ndiye ambaye aliyeteremsha kwenu alqur'ana, Qur'ani, mubayyinan, yenye kubainisha kila kitu, mustawfiyan likulli shay'i, iliyokamilika kila kitu. Walyahudi alladhina atainahum taurata, na wale mayahudi ambao tuliwapa Taurati, wanasara alladhina atainahum alinjil, na manasara ambao tuliwapa Injili, yaalamuna, wanajua, anna alqur'ana munazzalun alaik, ya kwamba Qur'ani imeshushwa kwako, hujavumbua mwenyewe, mushtamilan ala alhaqi, tena wanajua vizuri kwamba Qur'ani hiyo imekusanya haki tupu. Kwa nini wanajua hilo? Lima wajaduhu, kwa kile walichokikuta, fi kitabaihima, katika vitabu vyao wamekuta eti mina dalili, wamekuta dalili ala dhalika, inayoonyeshea hivyo kwamba Qur'ani ni kitabu kimeshuka kwako kutoka kwa Allah. Fala takunanna minashakina, kwa hiyo usiwe kabisa mwenye shaka, fima auhaina ilaika, katika kile ambacho tunakufungulia wewe. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, watammat, na limetimia, kalimatu rabbika, neno la Mola wako, bilhaqi, kwa haki, kwa kweli kabisa. Watammat kalimatu rabbika, limetimia neno la Mola wako, sidqan, tena limetimia kwa kusadikisha kabisa, kwa ukweli, wa adla, na kiuadilifu, limethibitisha ukweli na uadilifu. La mubaddila likalimatihi, hakuna kubadilika maneno ya Allah. Wa huwa samiul alim, naye ni msikivu na ni mjuzi, kila kitu anajua. Watammat kalimatu rabbika, limetimia neno la Mola wako, sidkan, kwa ukweli na kusadikisha, wa adla, na kwa uadilifu, kwa usawa. La mubaddila likalimatihi, hakuna kubadilika maneno yake Allah. Wa huwa samiul alim, naye ni msikivu na ni mjuzi wa kila kitu. Wabalagha alquranu, imefikia Qurani ghayata sidqi, katika upeo mkubwa wa ukweli, fil aqwali, katika kauli zake, wal akhbari, na habari zake. La mughayyiran likalimati, hakuna kubadilika maneno yake. Wa huwa, na yeye Allah, as-sami'u, ni msikivu, liaqwali ibadihi, anasikia kauli za waja wake, alalimu biha, na anazijua vizuri. Fala yakhfa alayhi shay, hakifichikani kwake chochote mina katika hayo wanaoyafanya waja. Wasayujazi, na atawalipa, man yas'a, wale wanaohangaika, litabdili kalimatihi, kutaka kubadilisha maneno yake, atawalipa Allah. Wa in tuti akthara man fil ardi, na hata ukiwa na tabia ya kuwafuatafuata tu wengi katika ardhi, basi yudhilluka an sabilillah, watakupoteza katika njia ya Allah. Wa in tuti, na kama utawatii, akthara, wengi, man fil ardhi, katika walioko ardhini, yudhilluka an sabilillah, watakupoteza katika njia ya Allah. Na watu wengi hivi ndivyo walivyo. Huwa wanaangalia kundi liko wapi. Qur'ani ukiisoma Siku zote inaonyesha kwamba haki haiko na wengi. Siku zote zile haki haiko na wengi, haki iko na watu wachache. Lakini kawaida ya binadamu anavutika akiona, he, mbona ili jambo ila fatwa na wengi, anaona ile ndio haki, huku mbona wachache. Allah anamwambia Mtume na mimi inayotuambia kwamba ukiwa na tabia kuangalia kundi kubwa kubwa liko wapi, akthara man fil ardhi, wengi ukiwa na tabia kufuata, yudhilluka an sabilillah watakupoteza. Haki haiko na wengi, na ndio maana ukisoma aya hwendi hapo na hapo unakuta walakin akthara nasi la ya'lamuna, lakini watu wengi hawajui. Walakin akthara nasi la yu'minuna, watu wengi hawaamini. Unakuta Allah siku zote anapozungumza haki anaipeleka kwa wachache. Akthara nasi la yu'minuna, watu wengi hawaamini, maanake wachache wenye kuamini. Walakin akthara nasi la ya'lamuna, lakini watu wengi hawajui, maanake wajuao wachache. Ndivyo inavyokuwa. Na hata Ibilisi laanatullahi alayhi alichukua dhamana na ahadi, akamwambia Rabbi, nakuambia hawa watu wako mimi nitawakalia min baini aidihi wa min khalfi wa imanihi wa shamailihim. Mwisho akamalizia wala tajidu aktharahum shakirin, nitawaendea mbele, nyuma, kulia, kushoto. Kakosea kusema juu na chini tu, sema na hutowakuta wengi wenye kuku aktharahum shakirin, huwakuti wengi wenye kushukuru. Kuonyesha watu wengi si wenye shukurani. Na Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha hilo akasema, walakad saddaqa alayhim iblisu dhannahu, kwa hakika amesadikisha Ibilisi dhanna yake. Maana Ibilisi hakuwa na 100% ya kwamba kweli atawapata wengi, alikuwa anadhani kwamba wengi atawapoteza kama alivyosema, wala tajidu aktharahum shakirina, lakini kafanikiwa. Allah asema walakad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, kwa hakika amesadikisha Ibilisi dhanna yake. Fattabauhu, wamemfuata. Illa qalila min almu'min, illa fariqan min almu'min, isipokuwa kundi dogo katika waumini ndio wamemkataa. Tena wama kana alaihi min sultan, la kushangaa si kwamba wamemfuata kwamba labda ana hoja, hana hoja yoyote, lakini wameamua tu kumfuata. Na yeye mwenyewe kesho akhera atadikiri hilo. Pale waje watakapoingia motoni, Allah atunusuru, watamlaumu, watamwambia wewe bwana ndio umetusababisha. Atasema jamani, kulaumiana hakuna, kulaumiana hakuna, usilaumiane hapa, fala talumuni. Atawaambia sikilizeni, inna Allah wa'adakum wa'ada alhaqi, Allah alikupeni ahadi ya kweli ya haki kabisa. Wa wa'adtukum, mimi nikakuahidini, fa akhlaftukum, ahadi yangu mimi ikawa inakwenda kinyume na Allah. Nyie mmechagua kwangu, mmeacha, si upumbavu wenu wenyewe. Wama kana alaikum min sultan, wala mimi sikuwa na hoja nikikupeni, sikuwa na hoja. Allah mpaka hoja atoa, mmenifua, mmemfuata mimi, basi fala talumuni, si nilaumu leo mimi, walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe. Hana hoja atoayo, lakini watu wengi wamekubali kumfuata, kasadikisha Ibilisi. Kwa hiyo wa intuti akthara man fil ardhi, ukiwa na tabia ya kuangalia wengi walioko ardhini unafuata wengi wengi, yudhilluka an sabilillah, watakupoteza katika njia ya Allah. Kwa nini? In yattabi'una illa dhanna, hawana wafuatalo ila wanadhani dhani tu, ushahidi na uhakika wa wafanyayo hawana, wanafuata dhanna. Ma huwa dhanna? Dhanna huwa tajwizu amraini ahaduhuma amyazu min al-akhar. Dhanna ni kuwa na option mbili, moja ikawa ina uzito zaidi kuliko nyingine. Wanasema dhana ni 99 mpaka kufikia 51 ni dhanna. Kuna yakini au ilmu, hii ni 100%. Yaani kitu ukiwa wakijua kwa 100% inaitwa una elimu ya hicho kitu, una yakini ya hicho kitu.
Lakini dhanna ni kushuka pale 100 kuanzia 99 mpaka 51. Huna uhakika. Sasa wengi katika watu wa ardhini, viumbe, katika kufuata kwao amri za Allah wanafuata dhanna, hawana yakini. Asilimia 100 hawana kwamba hichi tunachokifata hichi ndicho Allah atakavyo, wanafata kwa dhanna. Wengi hivyo ndivyo walivyo. Ndio Allah anasema sasa, ukiwa na tabia kuangalia wengi wengi, waangalie huku kuko wengi, na mimi wasema unatumia usemi wa Kiswahili, maana misemi mingine sio, lakini twaichukua tu. Wanasema kifo cha wengi nini? Harusi. Hawa kweli. Mengine kweli, lakini mengine si kweli. Ukitaka cha mvunguni, kwa nini nkinyanyua kitanda sikuinama? Ndio hata ukidi upo. Au kitakuwa si cha mvunguni tena? Kwa hiyo ukichukua usemi wa Kiswahili kwamba bwana we kifo cha wengi harusi. Kwa hiyo anaangalia wapi wengi, huku mbona wengi wamefuata huku. Kwa hiyo ndio uone huko ndio kwenye haki. Haki haiko na wengi. In tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Kwa nini? In yattabi'una illa dhanna. Ndio kule kwenye nyingine Allah anamwambia Mtume, wala takum fi miryatin mimma ya'budu haula. Kwa nini? Wa ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum min qabl. Usiwe na wasiwasi Muhammadi na yale wanayoyaabudu hawa kuwa mbatili, usiwe na wasiwasi kabisa ukashtuka, hey, lakini mbona kundi kubwa, mbona vilemba vikubwa vikubwa vikubwa, mbona majoho majoho yako huku. Usishtuke na hilo. Ma yaabuduna, wa hawaabudu illa kama yaabudu abau min qabl, isipokuwa waabudu tu kama vile walivyowaona wazazi wao nyuma. Kwa maana hawana uhakika wa kile wanachokifanya, wafuata fuata tu, wameona watu wafuata na waingia kundini. Haki haiko na wengi siku zote. Haki haijulikani likathrati nnas. Laisa dalilu, si dalili kabisa ya haki kwa sababu ya wingi wa watu, kwamba eti kwa sababu watu wengi wako kwenye jambo msimamo huu na watu wengi ndio iwe ni dalili ya kwamba ile ni haki, na hili lina watu wachache iwe ndio kwa sababu kuna wachache ndio dalili kwamba ile si haki. Sivyo ilivyo. In tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, tujalie wewe ukubali kuwafuata hao wengi walioko ardhini, watakupoteza tu katika njia ya Allah, kwa sababu in yattabiuna illa dhanna, hawana wafuatalo ila wanafuata dhanna tu. Wa inhum, na hawakuwa wao illa yakhrusuna, ila wanazua tu, kazi yao nkuzua tu. Na hiyo ibada, kwani kuna ubaya gani? Kwani humu sitwanswalia Mtume? Kwani humu sitwafanya kitu fulani? Wanazua tu. Wa inhum, na hawakuwa wao katika kila wanachokifanya hawakuwa na ushahidi na uhakika, illa yahrusuna, isipokuwa kazi yao wanajizulia tu mambo ibada, wanajitengezea ibada, wanazua, wanapanga jina ibada, nyie mwaingia. Siku zote ili ibada iwe ibada na ikubalike, ikupe malipo, lazima ina masharti mawili, tena yapatikane yote mawili. Kwanza lazima kuwe na mutabaa, lakini kuwe na ikhlas. Vikikosekanwa hivi viwili, hiyo si ibada na haikubaliki kwa Allah. Lazima ibebe sifa mbili, mutabaa na ikhlas. Mutabaa manake iwe ina kigezo kwamba wewe ulifuata ina chanzo, na chanzo si chengine, ni Qur'ani, Sunna. Kwamba ulikuta kwenye Qur'ani wewe umefuata, ulikuta kwenye sunna ya Mtume ukafuata, hiyo itakuwa kigezo cha kwanza kimetimia. Lakini kutimia hichi tu ikakosekana ikhlas, pia bado haijakubalika. Ibada sawa ina mutaba, lakini hukumefanya hakuna ikhlas, haikubaliki. Lazima kupatikane baada ya mutaba kupatikane na ikhlas.
Ikhlasi manake waifanya ile ibada si kwa lengo jengine, unaifanya kwa lengo moja tu la kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bas, watu wakinuna, wakikasirika, wakifanyaje, we hujali huko, afurahi Allah tu. Ibada yako ikipata vigezo hivyo viwili itakuwa ni ibada na itakubalika. Lakini mathalan ibada yako ina ikhlas, na watu wengi ndio wanakosea hapa, lakini hakuna mutabaa, haikubaliki. Yani ibada haina chanzo. Nikisema haina chanzo, manake haina chanzo kwenye asli dini, kwenye zile asili za dini, chemchem za dini ambayo ni Qur'ani na Sunna, haina asili. Kwa maana kwenye Qur'ani haijasemwa, Allah hajaamrisha, Mtume sallam hajafanya, hajasema, wala haimo kwenye Sunna ya Mtume. Halafu tu watu wamezuazua kitu, we tena unafanya ibada tena kwa ikhlasi kweli kweli, wafanya huku walia kwa ikhlasi, wajiliza bure, wapoteza machozi yako, haiwezi kukubalika ibada hiyo. Na leo maskini Waislamu tuna matatizo sana. Mi huwa najiuliza maswali kila siku, jawabu sipati. Huu Uislamu si tutautambua lini? Maana Uislamu unataka tusonge mbele, lakini hatusongi mbele. Na kwani hatusongi mbele? Ni kwa sababu ya sisi wenyewe hatujaufahamu. Maana ili tusonge mbele kuna vitu vyahitajika. Ili tusonge mbele kuna vitu vyahitajika, na si vyengine jamani, ni hapa. Si mnanielewa hapa? Dini haiendi bwana kama kuna hapa eh? Tusidanganyane. Ndio maana Allah kila aliposema dini basi sema bi amwalikum, lazima vitu viwili vipatikane, nafsi na mali, ndio dini inakwenda mbele. Wajahidu fi sabilillah bi amwali, ndio nambari ya kwanza, bi amwali wa anfusi. Kwanza kutangulie mali na nafsi ndio ikae nyuma yake. She utakwenda huko tumbo lina njaa eh? Lakini mali ikitangulia, we mambo yanakwenda mazuri. Kuna mambo mengi Waislamu twashindwa kuyafikia ni kwa sababu hatuna mali. Lakini mali tunazo, twazipeleka pahala palipokuwa hakuna maana, twaacha kuzitumia kwenye maana. Ndio kama hivyo, pengine kuna ibada ya kuzuliwa tu haina mutaba, lakini mtu ana imani na ikhlasi anaifanya, hata anatoa mapesa chungu mzima kwa kutekeleza ibada hiyo. Ibada yenyewe haina mshiko, haina mashiko, lakini wanapoteza mapesa tele. Pesa ile tungeitumia kwenye sehemu nyingine ambayo inahitajika, tungesonga mbele. Yaani mimi nafananisha, samahanini kama nitakosea, nafananisha sawa na mlevi au mvuta sigara. Samahanini, avuta sigara kama mmo, ana 500 yake, hajala chai toke asubuhi, hajala, ishafika saa 7, haya tumbo kuna vita tumboni, ana 500 hajala, enda nunua sigara ile 500. Badala ya kwenda kununua bofulo akala kukakaa vizuri kule tumboni, anunua sigara, alafu apita kwa bosi, nipe jero, sijala. Wewe umekwenda kununua sigara? Yaani ile pesa kaitumia pahala palipokuwa sipo, kaacha kuitumia pahala ndipo. Ndio tulivyo Waislamu. Twahangaika huku mapesa hatuna, tunayo, lakini tunakosa uwerevu wa kujua wapi tutumie pesa zetu. Kama ambavyo tunakosa kuelewa vipi tuisome dini yetu, tuanze na nini na nini na nini. Hatuni mbele. Ndio kila siku unakuta Waislamu hawaendi mbele. Si tunaona raha tu mtu atoe mapesa yake, lakini sasa watoa pesa, hata tuchukuliwe pesa yako utoe pahala ndipo sawa, basi pia ulipaswa uangalie vipaumbele. Lakini hatusomi hiyo vipaumbele, ni somo hilo ambalo hatulisomeshwi. Fiqhul aulawiyya hatusomi na hatusomeshwi, na wapi lasomeshwa? Hiyo ni fani katika fani, fiqhul aulawiyya, kujua vipaumbele.
Saa nyingine sawa, hichi ndicho na hichi ndicho, lakini je, kwanza tufanye kipi kilichokuwa na umuhimu zaidi? Kuna muhimu na muhimu zaidi. Na Mtume salama ndo akatufundisha mambo ya kipaumbele. Kwani pale Mtume salama aliposema kwa mfano, la yahilu limar'ati an tasuma zawjuha shahidu illa biidhnihi, si halali kwa mwanamke kufunga suna wakati mumewe yupo mjini ila afunge kwa idhini yake. Alikusudia kutufundisha nini? Kipaumbele. Zote ni ibada. Kufunga suna kwake ni ibada na kumtii mume ni ibada. Kwa hiyo zote ni ibada mbili, lakini katika ibada hizi kuna moja muhimu zaidi kwake kuliko nyingine. Ukitazama funga, ukitazama fadhila za funga utasema kubwa kweli. Mtume kasema mtu anayesimama akafunga siku moja lillahi taala, huyo atawekwa mbali uso wake na moto 70 harifa. Lakini pamoja na malipo yote hayo, haki ya mume ni wajibu, ile ni suna. Ndiyo maana Mtume anasema huyu akifunga akafanya suna, akaja suna hii ikapelekea kuharibu faradhi, mume akaja pale, mke wangu we njoo, manake mie mmefunga, itakuwa kafanya jambo la haram. Hali alichokifanya asili yake ni sunna, kinakuwa haram. Kimekuwa haramu kwa nini? Kwa sababu kakosa kujua kipaumbele kiko wapi. Ni kama pale tayari sala ya fardhi yakimiwa, wewe waswali suna, umeshindwa kujua kipaumbele kiko wapi. Hapa Waislamu ndio twachelewa sana, na tutachelewa sana kufika. Watu wanatoa mapesa chungu mzima shekhe, wanafanya ibada ambayo mashiko haina, wakati ziko vitu tele. Wakuta pengine unaweza kukuta madrasa shekhe haijamaliza kujengwa, inahitaji pengine vitu kibao hamna, tupo eh? Lakini madrasa hiyo itapanga ibada kubwa kweli kweli, miongoni mwa ibada ambazo hazina asli. Mwanifahamu ukisema hivi, itafanywa ibada madrasani hapo kwa gharama kubwa kweli kweli, ibada yenyewe ya kuzusha, na watu watajipiga vitu, kutupiga kutoa mali zao. Na kama hawakujipiga wale walimu watalazimisha mwanafunzi, kila mwanafunzi aje na 10,000, akuja na 10,000, huyo atafukuzwa chuo. Za kusanywa zilizokusanya kama milioni, kama milioni 2, kama ni 3, watu watafuta ubwabwa, watafuta na ng'ombe, wakatafuta kinachohitajika, wakafanya ibada yao. Chuo cha bakia pale pale, hakijafanyaje? Hakijamaliza kujengeka. Kumbe pesa ile ingetumika kwenye kujengea chuo ingemaliza. Ala bado tuwasimama msikitini, jamani, na chuo chetu tukajenge. Mimi si yangu sikupi kama wewe hata siku moja. Kuna madrasa anayetaka pale ende akaone, nitakuwa mpeleka mimi, hata ukinionyesha sikubali, sikupi, kwa sababu wafanya mambo ya kijinga. Mtume kasema Waislamu hawafeli watakapokuwa wanapanga mambo yao, hawafeli na hawajawahi kufeli Waislamu kwenye lolote lile ambalo watakuwa wamekaa wakapanga vizuri na wakapita kwenye taratibu ndizo, hakuna kufeli. Lakini ukikuta feli manake wanakoroga. Twafika wapi? Mambo mengine yanauma jamani. Humu humu, samahani kwa kuonyesha vidole. Kuna vijana humu, mashallah, Allah kawajalia vijana Waislamu humu wamo, wana akili ya kusoma, tena wana akili kweli kweli ya kusoma, lakini familia masikini, familia zao ni masikini. Basi mtoto kasoma pengine kafika 6 au kafika form 4, pengine kakosa tu credit fulani hivi za kupata mkopo, hakupata, lakini ana uwezo wa kusoma, na akapatikana kijana mzuri akaja akatumika kwenye Uislamu. Lakini wazee hawana uwezo wafanyeje kumsomesha? Akaa nyumbani, mwisho avuta bangi. Akishavuta bangi akamata mapanga, ajatupiga sisi, sisi twalaumu huko. Wacheni watupige tu, twatengeza wenyewe. Wenye pesa zao Ajisikia raha ye kwenda Maka kila mwaka. Ajisikia raha kwenda Maka kila mwaka, yeye enda Maka, enda fanya umra. Enda fanya nini? Sunna eh? Wakati hija mara hiyo. Kesha hiji ya wajibu. Haya, yeye kama kesha hiji, ile pesa anayotaka kwenda kufanyia umra sunna, engesema sendi kufanya umra, pesa hii naiwekeza kwa kumtafuta kijana ambaye kashindwa kuendelea na masomo kwa sababu tu ya kukosa sponsor, pengine milioni ngapi zile, 10 pengine, si ndio za kuendea kule na zaidi. Yule kijana akenda akasoma, kama akachukua nini ya udaktari kwa mfano, au kenda akasomea injinia mfano, halafu sio yule daktari akaja akatutumikia Waislamu, tunakuwa hapati sawabu eh? Ye sawabu lazima aende Maka akafanye kelele labbaik, akirudi kuja hapo aje awe mzinifu. Lakini anajisikia raha sana, Alhaji mesha kwenda mara mbili, haja tuhadisie kaburi la Mtume, mmeliona au kiliona? Tamie nkili download hapa laja. Hau umekwenda kuona kaburi la Mtume alafu arudi huku vitendo vyako afadhali ya punda. Wewe nda hiji Maka mara ya tatu, huku waacha watu pakulala hawana. Ili ukidue ndio tunaona mcha Mungu sana. Astaghfirullah subhanahu wa ta'ala. Sheikh, hija hiyo vipi? Twashindwa kujua vipaumbele. Hebu tutanabahini jamani Uislamu, tutaujua lini? Wallahi alazim, wajibu ni mara moja jamani kuhiji. We kushakwenda mara moja, kushatimiza wajibu. Sasa kama ndo una pesa kwenda kila siku, we kila mwaka ukifika zimege zile pesa zitoe, lakini zipeleke pahala ambapo kwa manufaa ya nini? Maslahati lama. Wallahi utapata thawabu tena kuliko zile za kwenda kuhiji. Maana ukaenda ukihiji, ibada hiyo ni maslahati nafsi, ni ibada maslaha yako yako mwenyewe, hakuna mtu apata maslahi kwa kuhiji kwako wewe. Na siku zote ukiingia kwenye fani ya sheria wanasema maslahatul amma muqaddamu ala maslahatil khas, maslaha ya wengi yapewa kipaumbele kuliko maslaha ya mtu binafsi. Wewe ukaenda ukihiji, sawa, ni ibada kama ndiyo hija, maana kuja kuhiji sawa, au tena ni umra, maana kushahiji mara ya pili tena. Ukihiji, faida ya hija yako hiyo hakuna apataye zaidi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ibada hiyo haina kipaumbele sana kuliko ile ibada ambayo itakuwa ina maslaha ya wengi. Lakini si tuwaona mtu hapati thawabu. Zile akili zetu tulivyojengeshwa na Ibilisi, ndio yeye zukhrufa alqawli ghurura. Mtu aona yeye thawabu ili apate thawabu lazima apande ndege tu akatembee mjini Maka. Lakini kumbe pesa ile milioni 10 mfano, jirani yake anaye tena ana mayatima maskini, alala nje, akilala ndani wamuona sawa yu nje. Ingesema mimi sendi kumra bwana mwaka huu, pesa zangu za kuendea umra kwa ajili ya Allah naekeza na mjengea hizi, nazitumia milioni 10 kumjengea huyu mama mwenye mayatima, au kama tahama ni masikini hana pa kukaa, angalau apate vyumba viwili, hapati sawabu eh? Mpaka apande ndege ndo atapata sawabu. Ni mtihani. Kuna bosi mmoja mimi namkumbuka, simtaji kwa jina. Alikwenda Maka kuhiji. Aliporudi Maka kuhiji, ana gari yake ya mzigo na wafanyakazi wake wa garini. Time za sala ya adhuhuri. Tena karudi kama mwezi mmoja tu kurudi hija. Kawaambia wafanyakazi wake wa gari, pakieni mzigo, yeye kenda kuswali. Wapakie mzigo, yeye kenda fanyaje? Kuswali adhuhuri tayari. Wale vijana wakaona kuswali, achana sisi tukaswali, wamekwenda kuswali. Jamaa karudi kuswali, haujapakiwa mzigo. Kawafukuza kazi wote. Wampakie mzigo, hamjapakia. Tulikwenda kuswali shehe na sie kwanza bosi, hamfai kazi. Alhaji ndio kwanza karudi ana mwezi. Kwa kuwa katoa amri wapakie mzigo, hawakupakia kwanza, wamekwenda kufanyeje? Kuswali.
Sio mahujaji wetu kama hao. Sasa si bora pesa yako shekhe ukaekeza pengine tu. Kuna mambo tele twahitaji Waislamu sisi. Tuna mapungufu mengi tu ambayo twayahitaji. Hayaji tu hivi kindoto ndoto, lazima tuyapange. Yajaje? Wallahi yatia hasira sana. Watu wana mipesa yao waitumia sehemu ambazo tena mwenyewe anatumia kwa ikhlasi akiwa na imani hapa napata kweli kweli, lakini mutaba hakuna. Na kila mmoja atamani siku moja Uislamu usimame. Utasimama kijinga jinga? Hawezi kusimama katika ujinga ujinga. Uislamu shoti usimame kwanza, lazima Waislamu tupate Waislamu wenye elimu tena za kila sekta, sio elimu ya kufasiri Qur'ani tu, a. Kila elimu ambayo yasomwa duniani lazima tuende mbele. Lazima Waislamu tuwe na mainjinia, tuwe na madaktari, tuwe sijui na manani, tuwe na manani, lazima wawepo, lakini wa Kiislamu. Na vijana tunao, lakini wallahi mwisho wanavuta bangi bwana. Halafu tawasema mtasema jamaa kagaiwa pesa na wale jamaa. Sasa sijagaiwa pesa bwana. Mbona watetea sana? Saa nyingine tutachangia. Vijana wazuri tu wanatembea barabarani bwana, la kufanya. Watu wana pesa vya kuzifanya hawana, wazitumia sehemu ambazo hazina umuhimu. Engezitumia kule ingefaidisha Waislamu na Uislamu kwa ujumla. Kwani jamani nikuulizeni, samahani lakini huku kwenye dini kwa nini watu hawafeli huku wakiamua kusoma? Wewe kwa mfano Sheikh Haji hapo, wanafunzi mwasikia hapo wanasomesha. Kama kuna mwanafunzi hakutoroka akasoma mpaka mwisho, kuna mwanafunzi afeli hakumaliza msafu, hajui kusoma, atausoma na kila mwanafunzi atajua kusoma. Hakuna kufeli. Sasa leo duniani ili vitu vyote viende mbele lazima kuna masomo yasomwe. Lakini felia nyingi ziko kwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu hawana uwezo wa kujisomesha wenyewe. Si kwamba hawana uwezo wa kusoma, uwezo wa kusoma wanao. Na kusudia uwezo wa kusoma kwa maana kiakili, akili wa kusoma wanazo, lakini wanashindwa na sponsor. Na hakuna watu wenye pesa duniani kuliko Waislamu, sidanganyane bwana. Wallahi kama itapita sensa ya matajiri, basi Waislamu matajiri watakuwa ni wengi zaidi kuliko makafiri. Lakini kimaendeleo Waislamu wanakuwa chini. Leo hapa mimi nakudata kwangu hapa. Na data hapa, we nikipata homa nishapata wasiwasi. Nikipelekwa hospitali nishafanya wasiwasi. Sasa anakuja dada mdogo mdogo. Shehe vipi? Tena anaingia hapa na kanzu. Shehe vipi? Inabidi upigwe shindano. Ah, kunjua shehe. Shehe namkunjulia paja langu mimi, si upumbavu huu. Anaanza kwanza kubonyeza bonyeza hivi. Usikazanishe, eh? Usikazanishe, regeza, regeza, regeza. Haya. Regeza. Kwa nini? Kijana wa kiume vipi? Hayupo, eh? Na vile vile Sheikh, ukimpeleka mke wako, samahani situkani mtu, eh? Na wangu pia. Tena bora asamie huona bora ngenda hospitali tansivae kanzu, bora tumvae kihuni huni, julikane tu ile kaja tuna mke wake basi mhuni mhuni. Unakwenda pale shekhe, tena atoka jamaa na kabia hapa. Moka chini. Na vile dude zake za kukaa hapa, kae hapa shingo, sio kidude gani cha kupima nini sijui. Ndio aje amtibia nani? Mke wako. Tena anakwambia, ustazi wewe subiri hapo baoni. Kaingia naye chumbani peke, kafunga mlango. Kwani kuna tatizo gani na mimi kuingia na mke wangu nikaona? Subiri nje. Atapapasa pakupapasa. Pengine au mwanaziwa. Vipi? Ziwa lina fungua basi. Alitizame hivi, halina nini fungus kwa huko chini. We umekaa huko she bado. Akitoka tu, vipi? Umeshamaliza? Kakwambia vipi? Afikiri atakwambia alimwambia vyote. Hatuna vijana wa kike sisi walio na akili ya kusoma.
Je, tungewasomesha? Lakini mtu anaona kwa kuwa si wa kwangu, lazima asomeshe ya nani? Wa kwake. Tena pesa yangu nitoe nikamsomeshe mtoto wa mwenzangu. Tunahitaji hao wote wawepo madaktari wa kike wazuri waliokuwa kila sekta waweza. Mwanamke akapapaswe na mwanamke mwenziwe, mwanamme upapaswe na mwanamme mwenzako, wajisikia raha kidogo. Lakini leo kwa sababu ibilisi katuchezea, ndio ile katupambia zukhrufal qaul, hakuna raha mpaka iwe vice versa. Leo amsikia mwanamama akwambia, mie naomba Mungu nikijifungua nipokewe na daktari wa kiume kuliko wa kike. Au hamja kusikia? Maana imekuwa ndo raha siku hizi mwanamke kutibiwa na mwanamme na mwanamme kutibiwa na nani? Na mwanamme anaisikia raha aje dada amtibie. Lakini ni kwa sababu shetani ndio hiyo, yuhi ba'dhuhum ba'dha zuhrufal qawli ghurura. Lakini haya hatutayafikia jamani kwa kuota ndoto kama vitu otavyo. Si twaufahamu vipi Uislamu? Twafika kuwajibishana mawajibu ambayo hayajawa ya wajibu. Saa nyingine tunawajibishana mawajibu hayajakuwa nini? Hayajakuwa wajibu. Kivipi? Kwa mfano, mimi hapa nina wajibu wa kwenda kuhiji, lakini bado mimi kwangu wajibu haujanifikia. Maana sijakuwa na uwezo. Silima ni sata. Mimi sijakuwa nao, nikifa nitakwenda kuhojiwa kwa sababu sijahiji. Lakini atokia mtu, sisemi asijakanipa, eh? Atokia mtu hajanilazimisha kusudi. Hajanipa kiti taishe ukahiji mara hii. Nitakushukuru alhamdulillah. Lakini ulikuwa mimi hujaniwajibikia ule wajibu, eh? Pengine kulikuwa na lingine muhimu zaidi ya kulifanya kuliko mimi kwenda kunihijisha ambayo kwangu haijawa nini? Sijui kama nafahamika. Muda ambao mimi sijapata uwezo, ina maana sijakuwa na wajibu wa kufanya ile ibada. Nikisema haya sisemi kwamba nakosoa moja kwa moja kwamba mtu asihijishane, la. Lakini tuangalie vilivyokuwa muhimu zaidi. We pengine huyu amchukua na muhijisha huyu na muhijisha huyu, lakini huku nyumbani huku anakotoka watoto pakukaa hawana, si yeye tu, pengine ana na wazazi wake pakukaa hawana. We wamchukua ende akahiji. Bani ile pesa bora usingempa kwa hija, ungempa ile pesa akawajengea wale wazazi wake kwanza. Mimi naona ingekuwa bora zaidi kuliko ukienda ukamlazimisha wajibu ambao ulikuwa wewe haujamuwajibikia. Halafu anakwenda hija, akirudi huku hiyo hija yake sasa yabatilika kwa yale mashaka yaliyomzunguruka sasa. Maana urudi hija sio ukifika hapa ndio hivyo umepata madonda huko. Au sio? Alhaji shehe ndatafuta na hataki kama mwanamme, basi mwanamme mmoja pengine wanawake 60 wako hapo watu wa kuzunguruka. Tena yule mwanamme la haingii. Wale tu vipi daktari? Shika kwa huko. Alhaji we. Samahani, mimi kwangu naona mtihani shehe. Basi sijui ndivyo au sivyo, Allahu a'lam. Ikiwa kwamba naona ndivyo, ndivyo nimepatia kweli Allah mwenyewe. Ikiwa naona ndivyo kumbe sivyo, hiyo ni yangu mwenyewe. Lakini uhalisia uko hivyo. Kwa hiyo in tuti akthara man fil ardi, ukiwa na tabia ya kuwafuata fuata tu, kuwatii wengi walioko ardhini, yudhilluka an sabilillah, watakupoteza katika njia ya Allah. Kwa sababu in yatabiuna illa dhanna, hawana wafuatacho ila ni dhanna tu, wa inhum, na hawana wanachofanya illa yakhrusuna, ila kila wanachofanya wanazuazua, inakuwa haina ushahidi hicho wanachokifanya. Naam, walau qudira annaka ata'ata ayuha rasul, kama ikadiriwe kwamba we umetii akthara man fil ardhi, kuwatii wengi wa ardhini, minan nasi, katika watu, yudhillunaka an dinillah, watakupoteza katika dini ya Allah. Fakad jarati sunnatullah, kwa sababu umepita utaratibu wa Allah kwamba an yakuna alhaqa, utaratibu wa Allah kwamba ni kuwa haki siku zote ma'al qilla, haki siku zote iko pamoja na wachache. Fa aktharu nasi la yatba'una, Watu wengi hawafuati illa dhanna, ila kwa kudhani, alladhi la mustanidu la, tena dhana ambayo haina mategemezi, maana dhana nyingine ziko nzuri. Haithu dhannu, pale wanapodhania anna maabudatihim, kwamba viabudiwa vyao wanavyoabudu, tukaribuhum ila Allah, vinawasogeza kwa Allah, zulfa, ukaribu. Wa hum yukdhibuna fi dhalika, wakati wanasema uongo katika hilo. Inna rabbaka huwa a'lam, hakika Mola wako ndiyo mjuzi zaidi, man yudhillu, kumjua aliyepotea, an sabilihi, katika njia yake, wa huwa a'lam bil muhtadina, naye ni mjuzi kujua walioongoka. Tuadhinisha, anawajua vizuri waliopotea kwenye njia yake, minan nas, katika watu. Wa huwa a'lam bil muhtadina ilaiha, na pia anawajua wale walioongoka kwenda kwenye njia hiyo. La yakhfa alaihi shay'un min dhalika, halifichikani lolote katika hayo kwake. Fakulu, kuleni, mimma dhukira smullahi, miongoni mwa vile vilivyotajiwa jina la Allah alaihi, juu yake. In kuntum biayatihi mu'minina, ikiwa nyinyi aya zake mwaziamini. Fakulu, basi kuleni, mimma, miongoni mwa vile ambavyo dhukira smullah, vilivyotajiwa jina la Allah alaihi, juu yake. In kuntum biayati mu'minina, ikiwa nyinyi kwa aya zake mwaziamini. Yaani watu walikuwa makafiri Makuraishi. Hii inazungumzwa kwa vinyama jamani, vichinjwa. Walikuwa wakichinja wanyama wao. Kulikuwa kuna uchinjaji wa aina mbili. Kuna wachinjaji wanachinja hawataji jina lolote, anachinja tu. Kuna wengine wanataja jina lakini la miungu yao ndio anachinja. Sasa aya inatutaka tule vile vilivyochinjwa ambao vimetajiwa jina, yani vimepigwa bismillah. Kinyama ambacho kimechinjwa bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illallah, Allahu akbar, hicho ndio tunaambiwa fakulu mimma dhukira smullahi alayhi, kuleni vile vilivyotajiwa jina la Allah juu ya kinyama hicho. Ikiwa kinyama kimechinjwa hakikutajiwa ismullah, hicho kinyama kisiliwe, hakifai. Sasa kuna ikhtilafu katika maulama, wametofautiana. Kuna maulama ikaja kesi, kile ambacho kimechinjwa kwa jina si la Allah, limechinjwa kwa jina la mizimu, limechinjwa kwa jina la mashetani, limechinjwa kwa jina la hao waungu wao, moja kwa moja maulama wengine wakasema hivyo vitu vinakuwa vipi? Havifai kwa mujibu wa aya hii, kwamba viliwe tu vile ambavyo vimetajiwa jina la nani? La Allah. Lakini kukaja kesi nyingine, je, vile ambavyo vimechinjwa havikuchinjwa kwa jina la Allah wala hapakutaja jina la sanamu lolote, mtu kajichinjia tu, hakutaja jina lolote. Sijui inafahamika? Maulama wamekhtalifiana. Kuna wengine wakasema haya ambavyo vimechinjwa havikutaja jina lolote, wakasema vyafaa, vinafaa kufanyaje? Kuliwa. Kuna hadithi moja ingawa si sahihi sana, Mtume sallama aliulizwa, je, kimetujia kinyama, sisi hatujui aliyechinja akasoma bismillah, hakusoma bismillah? Akasema samu antum idha akaltum, semeni nye bismillah mkitaka kula. Pale mnataka kula pale, semeni nye nini? Bismillah. Kwa hiyo wengine wakachukulia kiasi kwenye hii kwamba hata yule ambaye wajua huyu kachinja hakusema jina lolote. Wengine wakasema ina maana we utapiga bismillah afaa kufanyeje? Kuliwa. Lakini wengine moja kwa moja wakachukulia kwamba hakuna kinachofaa kuliwa ni kile tu ambacho kimechinjwa kwa jina la nani? La Allah. Na ndivyo aya isemavyo.
Fakulu mimma dhukira Allah, dhukira smullah, kuleni vile tu vilivyotajiwa jina la, vilivyopigiwa bismillah, ndivyo vifaavyo kuliwa. Tena hivyo vingine vimechinjwa kwa jina la uzi wa sanda, tayari eh? Hivyo havifai. Lakini kuna chengine mtu kamchinjia mgeni. Je, swali litakuja eh? Kuna maswali. Maana vile vilivyo kwa ajili ya Allah, si ndio? Haya, mie nimechinja leo na mgeni, nimechinja kwa ajili ya mgeni wangu, au vipi? Lakini nilipochinja sijasema ati bismi mgeni wangu, au nimesema hivyo? Hatujafahamiana eh? Hata kama namchinjia mgeni wangu, lakini napochinja bismillahir rahmanir rahim, si ndio? Huyu kachinjwa kwa ajili ya nani? Kapigwa kwa jina Allah, afaa kuliwa. Isije ikaingia shubha, lakini sasa hakuchinja kwa ajili ya Allah. Kawaida ya kichinjwa, kinachochinjwa kilivyo utakuta hakichinjwi kwa ajili ya Allah, maana Allah si achinjiwe ye hali. Vyote vinavyochinjwa huchinji kwa ajili ya nani? Huwa unachinja kwa ajili ya viumbe, lakini kinachotakiwa uchinje kwa jina la nani? Hata wale kwenye udhiya, kwani ukichinja wamchinjia Allah, alafu wapeleka wapi? Unampelekea Allah anakula? La yanalu Allah luhumuha wala dimauha, Allah haimfikii nyama zenu wala damu zenu mnazokata pale. Yeye anatazama takwa yako. Kwa hiyo kinachozingatiwa si nani uliyemchinjia, kinachozingatiwa umechinja kwa jina la nani. Twafahamiana? Fakulu mimma dhukira smullah, kuleni vile vilivyotajiwa jina la Allah, kwa maana zilizopigwa bismillah eh? In kuntum bi ayati, ikiwa muamini aya zake, kama hamuamini kuleni na vingine. Fakulu ayuha nas, kuleni nyie watu, mimma dhukira smullahi alaihi, miongoni mwa vile vilivyotajiwa jina la Allah juu yake, inda dhabhi, pale wakati wa kuchinja. In kuntum mu'minina haqqan, lakini mtafanya hivyo ikiwa ni waumini wa kweli. Bibarahinihi, mwaziamini kweli hoja zake alwadhiha, zilizo wazi, basi mtafanya hivyo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizo zosoma, yajibu kwanza, inawajibika an yakuna alhadaf al'azam, lengo kuu zaidi lilabdi, kwa mja, lengo lake anatakiwa itibai alhaqi, afuate haki, wayatulubuhu, na aifuate haki, aitafute, bituruki allati, kwa kutumia njia ambazo bayanaha Allah, alizozibainisha Allah, wayamalu bidhalika, na azifanyie kazi, wayarju auna rabbihi, na pia ataraji kupata msaada wa Mola wake, fi itibai, katika kufuata kwake, wala yattakilu ala nafsi, na katika kutafuta haki asitegemee nafsi yake wenyewe, kama wenyewe nafsi haiwezi kujua haki, wa haula, na kutegemea haula yake, ujanja wake, wakuwa na nguvu zake, asitegemee hayo, amtegemee Allah kumuongoza katika haki. Pili, min insafi alqurani lilqilla, kutokana na insafu, yani sifa ya Qurani imetoa sifa lilqilla, kwa ule uchache, almu'minatu alamila, uchache wa waumini wenye kufanya kazi, wamepewa sifa kwamba ni waumini wa kweli wenye kujua haki. Katika kusifiwa huko, isnadul jalu, ukaegemezwa ujinga wa dhalali na upotovu, ila akthari lkhalq, kwa viumbe wengi, pale aliposema in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii wengi basi watakupoteza kwa sababu hawafuati ila dhana. Kwa hiyo inaonekana kwamba haki imenisibishwa kwa wachache. Min sunanihi taala, miongoni mwa taratibu zake Allah, fil khalqi, katika viumbe, dhuhuru adaa, ni kuwadhihirishia maadui, minal insi wal jinni, wa kibinadamu na wa kijini. Lil anbiyai, maadui hao watakwenda kwa manabii, wa atbaihi, na wafuasi wao. Lianna alhaqa, kwa sababu haki siku zote yu'rafu bidhiddihi, haki hujulikana bidhiddihi, kwa kinyume chake, minal batil, kutokana na wale wapingaji wanaoipinga haki. Lakini nne, alquranu sadiqun fi akhbarihi, Qurani ni yenye kusema ukweli habari zake. Adilun fi ahkamihi, na ni yenye uadilifu hukumu zake. La yu'tharu fi akhbarihi, Haizungumzii katika habari zake ma yukhalifu alwaqi, mambo ambayo yanaenda kinyume na uhalisia, haizungumzi hivyo. Wala fi ahkamihi ala ma yukhalifu alhaqa, wala kwenye hukumu zake haizungumzi hukumu ambazo zinakwenda kinyume na haki, haiko hivyo Qur'ani. Wama lakum, kwani mna tatizo gani nyinyi Waislamu? Wama lakum, kwani mna tatizo gani nyinyi? La alla taakulu, ya kwamba hamuli mimma, vile ambavyo dhukira smullahi alaihi, vilivyotajiwa jina la Mungu juu yake, kwani hamuli hivyo? Wakad fassala lakum, na wakati ameshafafanua kwenu Mwenyezi Mungu, ma kesha kufafanua vile ambavyo harama alaikum, alivyokuharamishieni kwamba vilivyokuwa havikutaja na Allah ni haramu, keshafafanua. Kwa nini hamli hivyo? Wama lakum, na matatizo gani lakini alla taakulu, ya kwamba hamuli mimma dhukira smullah, vile vilivyotajiwa jina la Allah alaihim, na kula vingine. Wakad fassala lakum, wakati mmeshafafanuliwa nyinyi ma vile ambavyo harama alaikum, alivyoviharamisha kwenu. Illa maturirtum, isipokuwa vile ambavyo maturirtum, mtakapokuwa mmepata madhara, mmezongwa kwenye dharura, kwenye madhara, kwenye dharura, kulazimika, basi unakula hata kilichokuwa kimetaja kwa bismi uzi wa sanda, basi utakula na itakuwa halali. Kwenye itirari, Matendo mwanadamu yamegana mbili, kuna itiraran na ikhtiyara. Matendo yako ya aina hizo mbili, Kuna ikhtiyara na itirara. Ikhtiyara na itirara. Ikhtiyara unafanya kwa khiari yako, ndio inaitwa ikhtiyara. Kinyume chake kuna itirara, kulazimishwa, ndio ile turra. Na kulazimishwa yategemea na ulazimishwaji, Yawezekana ukalazimishwa na mtu, wawezekana ukalazimishwa na mnyama, wawezekana saa nyingine mazingira tu. Sasa matendo ambayo Allah anayalipa aidha thawabu au dhambi ni yale tu ambayo mwanadamu anayafanya kwa ikhtiyara, kwa khiari. Yale yanayofanywa kwa istirara, haya Allah hakupi thawabu wala hakupi dhambi, ila saa nyingine unaweza ukapata dhambi kwa kutokea mambo mengine. Kwa mfano ndo kama hivi Allah katuharamishia tusile wanyama ambao wamechinjwa hawakupigiwa bismillah, wamepigiwa bismillah nyingine za miungu mingine, ni haram tusile. Sasa wewe katika mazingira kama tulionayo, kuna mnyama pale kachinjwa kwa majina mengine si ya Allah, wewe haujazongwa na njaa, ukenda ukachukua ukala kwa hiari yako, wakati una uwezo wa kukataa na wala usipate matatizo. Nafahamika, eh? Ukenda ukila, maanake umekula kwa hiari yako. Uislamu utakugaia dhambi kwa sababu umekatazwa kufanya hilo jambo, umekwenda kufanya kwa mapenzi yako mwenyewe. Nafahamika? Lakini kwa mfano ule ule mnyama aliyechinjwa si kwa jina la Allah, lakini imefikia wakati wewe una njaa kiasi ambacho roho yataka kutoka kwa njaa na hakuna jinsi ya kupata chakula chengine popote pale, ile chakula kilichopo ni huyo mnyama aliyechinjwa hivyo, kama sikumla nitakufa. Hapa nasema itirara, ndio maana turra ghaira baghi, yule ambaye atalazimishwa na mazingira, ghaira baghi, si kwa kupenda, hupendi kula ule mnyama, lakini sasa mazingira imefikia hali kwamba sina jinsi. Hapa sheria haikupi dhambi, inakusamehe. Tunaelewana, eh? Kwa upande mwingine, katika masuala ya kisheria pia sheria zimegawika aina mbili, kuna alazima na kuna rukhsa. Hapa hapa sheria pia imegawanya, tumesema tendo kuna aina mbili, eh? Kuna ikhtiyara na itrara, lakini pia sheria katika haya pia ziko za aina mbili. Kuna sheria inaitwa alazima na kuna sheria inaitwa rukhsa. Nini azima, nini rukhsa? Azima huwa asli alhukmi, Azima ni ile asili ya hukumu ibtidaia. Kwa mfano, asili ya kula hawa wanyama, sheria ya kwanza ya asili ni kwamba unatakiwa tule mnyama ambaye kachinjwa kwa bismillahi. Tupo pamoja eh? Tena awe mnyama yenyewe ni halali, maana usende ukamchukua mbwa ukamchinja bismillahi rahmani rahim, la ilaha illa Allahu akbar, kasema dhukira bismillah kulu. Ukaja ukatoa, tumeambiwa kuleni vilivyotajwa na hii mtajwa, lakini je, asili yake ni haramu eh? Lazima iwe huyo aliyopigwa bismillah awe ni halali asili yake. Kwa hiyo sheria imetuambia kwamba mnyama huyu ambaye atachinjwa kwa sheria na akawa ni halali, huyo ndio afae kuliwa. Huyu ambaye hakuchinjwa kwa utaratibu huu, asili ya hukumu ni kuwa haramu. Kwa hiyo uharamu wa huyu aliyechinjwa kinyume na sheria, hukumu yake tunaita azima. Kuharamika huyu aliyechinjwa kwa jina si la Allah kuwa haramu, hukumu ya kuharamika ni azima, maana ndio hukumu ya mwanzo kabisa. Sijui kama nafahamika. Lakini sasa ikifika wakati kwamba sasa mazingira yamekulazimisha, tupo eh? Sasa inapatikana kwenye kile kile, kunapatikana option ya pili na inaitwa nini? Ruhusa. Unaruhusiwa yule yule sasa uliyeharamishiwa ufanyeje? Ule. Kwa hiyo kule kuwa chakula inakuwa ni sheria, umefuata azima. Ukila itakuwa umefuata nini? Ruhusa. Tuko pamoja? Mfano mwingine, msafiri kwa mfano ametakiwa kabla hajawa na safari, alitakiwa asali sala kwa utaratibu maalumu kwa rakaa zake za kawaida, kama ni nne ni nne, hatakiwi kupunguza hata moja. Tena aswali kwa wakati maalumu, wala haruhusiki kuzichanganya changanya. Hii ndiyo nini? Azima katika sala. Lakini sasa akisafiri, inakuja hukumu ya upande wa pili ya nini? Ruhusa, kwamba sasa anapata ruhusa ya kupunguza nini? Sala. Kama ilikuwa alitakiwa mwanzo wa swali nne, sasa ataswali mbili. Hii hukumu ya kuswali mbili inakuwa kafuata ruhusa. Ile kuswali kamili atakuwa kafanya nini? Azima. Kwa hiyo kuna azima, kuna na ruhusa. Nguruwe, azima ya nguruwe, hukumu ya azima ni haramu. Lakini je, kuna wakati inapatikana nini? Ruhusa. Kwa hiyo kunakuwa kuna azima na kuna nini upande wa pili? Ruhusa. Lakini hizo ruhusa usijejipajipa mwenyewe kaona kwamba kumbe sheria ina pande mbili, ina azima na ruhusa, au sio? Sio ujipe mwenyewe, hiyo ruhusa inatoa sheria yenyewe kwa mazingira yale ambayo sheria tayari inaruhusu. Maana kuna mwingine anaweza akajifanya mjanja, kasema ah, kwani si tumeruhusiwa kula kibudu bwana, hali ikizidi, si ndio? Sasa pengine kapata ubwabwa, na ubwabwa akishapata, lakini sasa hamna kiteweo. Kiteweo hapa kuna kitimoto, au sio? Sio inafahamika? Ubwabwa kaupata, ubwabwa anao, lakini hauna mboga. Pengine sema mboga. Mboga kuna kitimoto. Kuna rafiki yangu mmoja asema alikuwa anamuita nani? Alikuwa anampa jina fulani. Haya. Ukasema sasa hapa sasa shekhe ndio sina kitoweo, nafanyaje? Takuwa ruhusa, au sio? Si ruhusa kwa sababu uwezo wa kula ubwabwa usife upo. Sio tunafahamiana eh? Pale hujaruhusika eh? Sema sasa sina mboga bwana. Ah, huna mboga kwa sababu chakula we usife vipi? Kipo. Mazingira bado hayajakupelekea kwamba ule nini? Ule kitimoto, wakati kumbe chakula cha halali ambacho kitaweza kulinda uhai wako bado kipo. Sheria itakwambia piga hilo ile pembe kavu kavu, taka mahalendi lisukume hivi likuchune. Hujahalalishiwa kula nguruwe. Kwa hiyo ruhusa usijejipa mwenyewe kwamba kuna ruhusa, lazima iwe ruhusa hiyo ipewe na sheria yenyewe. Kwa hiyo unavyotakiwa ule mnyama aliyechinjwa kwa jina la Allah. Kwa nini hamli mnyama ambaye kachinjwa kwa jina la Allah?
Mnatakiwa mule huyo, isipokuwa maturirtum, pale ikipikia wakati turitu, kwamba mmelazimika, ndio mnaweza mkala hata aliyochinjwa kwa uzi wa sanda, aliyochinjwa sijui kwa jina la nani, katika hali gani ya itirar, si kwa hiari tena. Sasa hapo unakuwa hauna kosa. Illa maturitum ilaihi, isipokuwa pale mtakapolazimika kula huyo mnyama, mnaweza mkala hata kama kachinjwa kwa jina la nani, lakini kama haijalazimika hamtakiwi kula. Wa inna kathiran, na hakika wengi kabisa, la yudhilluna biahwaihim, wanapotea kwa matamanio yao, bighairi ilmi, pasi na ujuzi. Inna rabbaka huwa a'lam bilmu'tadina, hakika Mola wako anawajua wenye kuchupa mipaka. Wama lakum, na matatizo gani nyinyi, alla taakulu, kwa nini hamli, mimma dhukira smullah, kile kilichochinjiwa kwa jina la Allah, alaihi, juu yake. Wakad fassala lakum, na hali mmeshafafanuliwa nyinyi, ma vile ambavyo harama alaikum, vilivyoharamishwa, mshafafanuliwa vipi haram na vipi halali. Illa maturirtum ilaihi, isipokuwa pale mtakapolazimika kula hicho kisichofaa, itakuwa hupati kosa. Wa inna kathiran, na hakika wengi, la yudhilluna biahwaihim, wanapotea kwa mapenzi yao, kwa matamanio yao, bighairi ilmi, pasi na elimu. Inna rabbaka, hakika Mola wako, huwa a'lam, yeye anajua zaidi, bilmu'tadina, kuwajua wenye kuchupiza mpaka. Maladhi yamnaukum ayuha almu'minuna, kipi kinachokuzuieni nyewe waumini, min an taakulu mimma dhukira smullahi alayhi, kutokula vile vilivyopigiwa jina la Allah. Wakad bayyana lakumullahu, na hali alishakubainishieni Allah, ma haramahu alaikum, kile alichoharamisha kwenu. Fayajibu alaikum tarkuhu, kwa hiyo inawajibika kwenu kuacha hivyo vilivyoharamishwa, ila isipokuwa idha alja'atum ilayhi dharura, pale itakapokulazimisheni dharura. Fadharura, kwani dharura tubihu almahdhuri, ndio maana kuna kaida katika usul inasema adharurati tubihu almahdhurati, yani dharura zikipatikana zinahalalisha vilivyokuwa haram. Ndio kama hivyo kwamba mzoga haram, lakini ikipatikana dharura basi inahalalika. Tubihu almahdhur. Wa inna kathiran min almushrikina, na hakika wengi katika makafiri, la yaabuduna atba'ahum, la yub'iduna atba'ahum, yanawaeka mbali matamanio yao, anil haq, yanawaeka mbali na haki, bisababi araihim fasid, kwa sababu tu ya miono yao yaliyokuwa fasidi, jahalan minhu, kwa ujinga utokao na wao, haithu yuhilluna ma harrama Allah, ujinga kwa sababu pale ambapo wamehalalisha kile ambacho Allah kawaharamishia ale juu yao, minal maita, wamejihalalishia mzoga, wa ghairiha, na mengineyo, wayuharrimuna ma ahalla Allahu lahum, wakahalalisha wakaharamisha ambacho Allah kawahalalishia, minal bahira, wakaharamisha kama vile mnyama bahira. Bahira ni ngamia ambaye kesha zaa mimba 10, anaitwa bahira. Wao wakishazaa mimba 10 haramu kwao. Sawa eh? Wanajiharimisha wenyewe minal bahira, kama vile bahira ngamia aliyezaa mimba 10. Walwasila, wanajiharamishia mnyama anaitwa wasila. Wasila ni mnyama ambaye kazaliwa dume, kazaliwa pacha na jike. Yaani akizaliwa mapacha, moja jike moja dume, wao haramu huyo, wajiharamishia wenye wao. Wasila anaitwa eh? Walhami, na vile vile hami, wa ghairiha, na wengineo. Hami ni mbuzi au kondoo aliyezaa mimba 5. Hapana, hapana. Hami ni beberu la mbuzi ambalo limeshapandia sana. Beberu ambalo lishapandia pandia sana. Sinafahamu kupandia pandia. Wao kwao ile wanajiharamishia. Sasa ni wanajiharamishia wenye wao. Wa ghairaha. Inna rabbaka ayuha rasulu, hakika Mola wako mtume, huwa alam bil mutajawizina, anajua zaidi waliopindukia lihududillah, waliopindukia mipaka ya Allah. Wasayujazihim ala Tajawuzihim lihududihi, na atawalipa kwa kule kupindukia kwako mipaka yao, mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua Makureishi jamani, walikuwa saa nyingine watumia akili zao, na akili zao saa nyingine ukizitizama wewe unaweza ukaona kweli. Wao walikuwa kinachohalalisha Allah wanakiharamisha. Kwa mfano, Allah yeye kahalalisha mnyama lazima akamatwe mzima achinjwe kwa jina la Allah. Wao huyo walikuwa wanaona hafai kuliwa, ni haramu. Allah yeye kaharamisha mzoga, wao ule mzoga waona ndio ufao kuliwa. Kivipi? Wanaona hivi kweli ukamchukue, tupige mfano kuku shekhe, waanza kuwaonyesha vijana, yule pale aanza kufukuzwa, aanza apiga kelele, mnaye sasa na kwamba asema jamani, mwanionea nyie, mnaye tu, mkifika mambaniza pa, jamani haya, anapiga kelele, mkifika mamwekea maguu chini pa, akamata shingo kisu, si wamdhulumu, alafu tumle. Ah, huyu hafai. Utaona kama wako kwelini eh? Mnamchukua ng'ombe huko, mnatafutana mabarobaro watano sita, mshatega kamba ile, mwamtia tengure pu, fika chini pu, piga pingu, alafu mnamkalia juu, anapiga jamani, manionea yeye unalo, alafu ndo tumle huyu. Huyu hafai kuliwa. Huyu aliyekufa nani kamuua? Allah mwenye kamzibia pumzi fu. Huyu ndio afaa kuliwa. Tunaona wana akili eh? Akili zao ziliwapelekea hivyo. Sasa na wewe ukiambiwa hivyo unaona da, walikuwa wana akili eh? Tunaona kweli kuanzia leo usio ukaona kweli hivyo hivi mnyama shehe apiga kelele wapita kila nyumba, jamani aomba msaada. Wewe unaye tu. Kamata huyo, kapita huko. Kajificha hapo, mfichue. Fika wakamata kwa piga makelele. Piga makelele wewe, fika wewe lia wewe leo na wewe. Kifika weka chini, kamata, nyosha miguu, kanyaga, kamata mabawa kubinua, kanyaga na huku, lete jambia shwa shwa. Tena aliona sasa eh? Eti bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, unapeleka, si ndio? Halafu aliwe. Hawamtaki huyu wao walikuwa.